Ushawahi kuisikia hii?
Not.
Okay, naomba usicheke. Unaweza ukajiuliza huyu jamaa ni nani na kwa nini alifanya hivi na hapa ni wapi na sasa hivi yupo wapi? Lakini majibu yote yako hapa hapa. Hakikisha kama unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii basi usisahau kufollow mitandao yetu, lakini pia kama unatufuatilia kupitia hapa YouTube hakikisha una subscribe ili uweze kuendelea kupata mengi mazuri ya kimichezo, burudani pamoja na siasa. Mimi naitwa Rashid Mchome. Mchizi anakwenda kwa jina la Nabil Sebt kutoka Nigeria, na hapa alikuwa ni performance ambayo ilikuwa ikisaka vipaji kama ambavyo ilivyo BSS na matamasha mengine ambayo yanafanyika hapa Tanzania. Sasa katika tamasha hili jamaa alipata nafasi ya kuperform ili aonyeshe kile ambacho yuko nacho. Wakati anataka kuperform, kichwani mwake aliwaza kuimba wimbo wa Nasr Bang wa Nigeria, lakini akabadili mawazo na akataka kuimba wimbo wa Khalid unaokwenda kwa jina la Shahab El Blood. Huu wimbo ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinatamba sana Algeria. Sasa mchiza akataka kupita nao ili aonyeshe kile alichonacho na majaji waweze kupita naye na aweze kuwa mshindi katika mashindano haya. Sasa wakati ambapo anataka kuperform, ikumbukwe huu wimbo unaanza na piki ya hali ya juu, yani unaanza na toni ya juu zaidi ili uweze kuperform wimbo huu, na ndivyo ambavyo Khalid aliuimba. Wakati anataka kuanza kuperform, muonekano wake ukawastua kidogo majaji, wakaanza kucheka taratibu kabla hajaanza kuperform. Tazama hii.
بغني تاع خالد صاي.
تبدل بدلت. آه روح الخلف.
آه. آه.
Wakati ambapo anaperform Chiza alikuwa na mkato fulani wa nywele ambao yeye alikuwa amenyoa. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vilitengeneza taswira ambayo ilikuwa inavutia na kuchekesha kidogo. Sasa wakati ambapo majaji wanacheka na yeye ikamtengenezea mazingira ya kucheka, ndio ambavyo akashindwa kuperform wimbo ambao alitamani kuperform, na kikatokea hicho ambacho kimetokea. Sasa jamaa amekuwa maarufu zaidi pale Algeria. Hivi sasa makampuni makubwa na yatamani kufanya naye kazi na mengi anafanya nayo kazi, na sasa jamaa ametengeneza utajiri wa hali ya juu kupitia kile ambacho kimemfanya yeye kufahamika zaidi. Mchizi hivi sasa ni miongoni mwa watu maarufu sana na amekusanya pesa nyingi zaidi ya kile ambacho amekifanya, na makampuni mengi kinachofanya uvutike ni namna ambavyo alikuwa akiperform na kile kicheko chake ambacho kimekuwa ni gumzo kweli kweli. Na kicheko hiki si Algeria tu, bali hata nchi nyingine ambazo wamekuwa na comedian mbalimbali wamekuwa wakikutumia zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa mchizi huyu amekuwa maarufu, lakini pia amekuwa akikusanya pesa nyingi kama endorsement kwa moja ya matangazo na makampuni mbalimbali ambayo hivi sasa anafanya nayo kazi. Nabil Sebt hivi sasa ni miongoni mwa celebrity ambao wanafanya vizuri, lakini kubwa zaidi kilichomfanya kufanya vizuri ni hiki kicheko ambacho yeye alikicheka wakati ambao ana perform. Hii ni Nakivona Media, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Mimi ni Mchome 47 pale Bahili. I'm out.